Pride.
Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi ni Twakurumba Babas. Wizara ya Elimu nchini imekuja na mpango wa Shule Salama wenye lengo la kuwalinda watoto kutokana na vitendo vya ukatili vinavyowakabili ikiwemo ubakaji, ulawiti, kukosa chakula na kadhalika. Kupitia mradi wa SEQUIP, moja ya mradi wake ni kuwajengea uwezo walimu ili waweze kuwalinda watoto mashuleni kupitia mpango wa Shule Salama. Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu ndugu Charles Msonde amewataka walimu wote nchini kuhakikisha watoto wote wakiwa shuleni na nyumbani wanakuwa salama kwa kubaini viashiria vya ukatili kwa watoto hao, huku akipongeza wazazi nchini kwa kuwezesha asilimia 80 ya watoto kupata chakula shuleni. Amebainisha hayo alipokuwa akizungumza na maafisa elimu nchini katika kikao kazi cha mafunzo ya mpango wa Shule Salama uliofanyika katika chuo cha walimu Patandi mkoani Arusha.
SEQUIP tuna programu mbalimbali ambazo zinaendelea. Tunatoa mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya walimu wa kazini ya science, TEHAMA sambamba na mafunzo ya shule salama. Hii ni katika kutekeleza kiashiria namba 3 cha shule salama. Hivyo inatulazimu kutoa mafunzo haya kuanzia kwa maafisa elimu mkoa, halmashauri pamoja na kwa walimu ili kuweza kutekeleza programu ya shule salama katika shule zetu za sekondari Tanzania. Lengo lake ni nini? Lengo ni kwamba kwa maafisa elimu mkoa na sekondari ndio wasimamizi wakuu wa elimu katika mikoa na halmashauri. Hivyo ni vyema wakaelewa kwa undani na kwa kina programu nzima ya shule salama, watakapoenda kutekeleza kusimamia huko itawawia huko, watasimamia kwa urahisi zaidi. Na ni vyema msimamizi akajua zaidi kabla ya mwalimu. Kwa hiyo kama mradi wa SEQUIP tuliona sio vyema tukaanza kufundisha walimu, walimu wakafikisha juu kwa mabosi wao, kwa viongozi wao kwamba wanatakiwa kufanya kitu gani. Lakini ni vyema viongozi na walimu wakaongea lugha moja kwa kuwa na uelewa mmoja wa programu ya shule salama. Pamoja na programu ya shule salama, tumeona kuna umuhimu vile vile wa kuelezea kwa ufupi shughuli nzima za mradi wa SEQUIP ili wakitoka hapa waweze kusimamia kwa ufanisi mkubwa. Kuliko kupokea barua kuomba walimu kwamba tunaomba walimu wahudhurie mafunzo ya walimu kazini ya science, hawaelewi ni kitu gani kinachokuwa kinaendelea, wamefadhiliwa na kitu gani, wanafundishwa kitu gani. Kwa hiyo ni vyema tukakaa nao tukawaelezea, vikipelekwa vifaa vya TEHAMA waelewe jinsi gani ya utunzaji wake na jinsi gani ambapo wanaweza kuwaelekeza walimu, maafisa elimu kata kutekeleza shughuli nzima za mradi wa SEQUIP. Vile vile kuna programu ya ujenzi unaendelea katika halmashauri mbalimbali na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na changamoto mbalimbali kiongozi za especially kwenye hoja kutoka kwa CAG, kusheni kuna usimamizi kidogo una utata kwenye masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo ikatulia ni vyema kuona kwamba tukae pamoja tukielezana kwa umoja wetu tufikie mwafaka kwenye kutekeleza shughuli nzima za mradi wa SEQUIP, sambamba kuwa na ushirikiano kati ya maafisa elimu wadhibiti ubora na maafisa elimu ustawi wa jamii pamoja na maafisa elimu maendeleo ya jamii, sababu wote kwa pamoja wanashirikiana katika utekelezaji wa shughuli za SEQUIP. Kwa kusema haya, mgeni rasmi, ninaomba nichukue nafasi hii kukukaribisha.
Dhana ya shule salama inawekwa vizuri katika maeneo yenu ya uongozi mnayosimamia katika shule zetu na utoaji wa elimu katika taifa letu. Watoto na usalama wa watoto ni jambo la kipaumbele katika taifa letu. Watoto ndio msingi wa maendeleo wa taifa lolote duniani, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Serikali imedhamiria kwa makusudi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa salama wakati wote. Na usalama huu wa watoto ni pamoja na kuhakikisha kwamba watoto hawa wanawekea mazingira ambayo wataepushwa na ukatili wa watoto wa aina yote ile, ukiwemo wa kijinsia. Serikali kwa makusudi imeweka katika hatua zake mbalimbali za uendeshaji wa shule watoto wanakuwa salama. Na usalama wa watoto huu unalenga kwa mipango ya serikali kuimarishwa wawapo nyumbani, wawapo katikati kwenye jamii na wawapo shuleni. Watoto wanapokuwa nyumbani Wanatakiwa wawe salama wanapolelewa na jamii, wazazi, walezi na ndugu zao. Usalama wa watoto ni muhimu katika taifa letu. Watoto wanapotoka nyumbani kuelekea shuleni wanapita katika jamii zetu, wanapita katika jamii za jamaa zao, za majirani zao, za wanakijiji wenzao. Wanatakiwa katika kipindi chote wanapopita katika njiani kuelekea shuleni wawe salama wakati wote. Na serikali ndio maana ikaweka maafisa maendeleo ya jamii, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba siku zote jamii inaelimishwa na kuhamasishwa kwamba mtoto unayemuona ni mtoto wako wewe, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, kuhakikisha kwamba watoto hawa wanalelewa vizuri na jamii yote, kwa sababu ni watoto wao. Watoto wanapokuwa salama wapitapo kwenye jamii zetu, wataweza kufika shuleni wakiwa salama kwa ajili ya kupewa ujuzi na malezi sahihi ya walimu wao katika shule zetu. Mpango wa serikali, mpango salama kwa watoto, ni kuhakikisha vile vile kwamba unaimarisha usalama pale shuleni, pale ambapo wanapokuwa wakipokea malezi ya walimu, lakini wakipokea ujuzi na umahiri ambao kwayo umewekwa na walimu pale shuleni. Ni wajibu wetu sisi tulio viongozi na walimu kusimamia usalama wa watoto wawapo shuleni, lakini kuhamasisha jamii yetu ya wananchi wetu kuhakikisha inawalinda watoto wawe salama siku zote. Wiki tatu zilizopita tulikuwa tunaongea na maafisa maendeleo ya jamii pale Dodoma, ikiwa ni pamoja na wale wa hospitali wanaoangalia tiba ya watoto wanaopata madhara. Tuliongea kwa kina na kirefu juu ya namna gani tufanye kuhakikisha jitihada za serikali za kumlinda mtoto zinatimizwa. Ni haja ya serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama. Taifa lolote duniani linakuwa imara pale ambapo watoto wanakuwa salama. Watoto hawa ndio wanaoilinda na kuisimamisha nchi yetu kuwa salama wakati wote wanapokuwa hapa duniani. Ninafahamu tupo hapa pamoja kwa ajili ya kupitishwa katika namna na mikakati mbalimbali ya kuwezesha watoto wetu tuwalinde wanapokuwa wako shuleni, katika jamii zetu na nyumbani kwetu. Mikakati mbalimbali mtapeana hapa, namna ya kuhakikisha kwamba mnaondoka kutoka hapa tulipo mnaenda kitofauti na kipekee kabisa kuhakikisha haya yanatekelezwa na dhamira ya serikali inawekwa hivyo katika muktadha mzima wa kumlinda mtoto na usalama wake. Ninafahamu mtapitishwa katika miongozo mbalimbali iliyowekwa ili muende mkaisimamie vizuri kuhakikisha kwamba dhamira hii ya nchi inafikiwa. Na mimi siku zote nimekuwa sina shaka na ninyi. Mmekuwa ni watu wazuri siku zote, watendaji, maafisa elimu wa mikoa na maafisa elimu wa halmashauri, siku zote mmekuwa watu wazuri sana kutekeleza mambo mengi ya maendeleo katika taifa lenu. Na katika hili ninajua mmekuwa mkifanya vizuri, sasa mtafanya vizuri zaidi. Hongereni kwa maandalizi haya ya kufanya vizuri zaidi. Yapo mambo mengi ambayo mnatakiwa kuyazingatia katika kusimamia haya mambo, swala mbalimbali ya usalama wa mtoto wake. Ninafahamu moja ya mambo ya kuzingatia ni pamoja na kuhakikisha kule shuleni walimu wetu wanawalea watoto wetu vizuri kama walivyoelekeza na miongozo ya malezi katika shule zetu. Lakini walimu wetu wanahakikisha kila shule ina wanasihi wanaowanasihi watoto wetu vizuri katika mwenendo na mwendo mzima wa usomaji wao wawapo shuleni. Lakini wanasihi hawa kama mnavyofahamu wana utaratibu maalum wa kuwapata katika shule zetu. Tumewapa nguvu watoto waweze kuwachagua wenyewe wanaowataka kuwanasihi vizuri katika shule zetu. Ulezi wa hawa watu ni muhimu sana, na hasa kupata mtu ambaye watoto wana uhuru wa kumwambia mambo yao, hususan pale ambapo wanaweza kueleza hata yanayowasibu pengine ambayo yangedhaniwa ni siri. Kwa kufanya hivyo, shule zetu zitaweza kuwa na watu wanaoweza kuwaongoza watoto wetu vizuri na kutatua changamoto zinazowakabili pasipokuwa na shida ya aina yoyote. Na ndio maana tumesema katika shule zetu tuhakikishe kuna sanduku la maoni, sanduku ambalo linawekwa kwenye maeneo ambayo Watoto wanaweza kupeleka maoni yao kwa kificho bila matatizo ya aina yoyote, wala kuonekana mtu amepeleka jambo lolote. Mkakati ule wa makusudi umewekwa ili kuhakikisha kwamba watoto wana uwezo na uhuru wa kutoa kinachowasibu katika nafsi zao, kuwawezesha wanasihi kujua kinachoendelea na uongozi wa shule kuchukua hatua zinazostahili katika mustakabali mzuri wa kumlinda mtoto na maeneo yake yanayomkwamisha. Tumefanya makusudi kuhakikisha vile vile kwamba ili watoto wawe salama ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanapata lishe nzuri na salama. Ndio maana katika utekelezaji wa mipango ya usalama wa shule zetu, moja ya mambo tuliyofanya hata katika vigezo vya ufundishaji tulivyojiwekea katika shule zetu ni kuhakikisha kwamba kuna chakula cha watoto shuleni. Chakula hiki cha watoto shuleni, sisi tunafahamu kama viongozi, sisi wenyewe tuko hapa kwenye kikao kazi hiki, hivi tukikaa mpaka jioni, ndugu zangu, tunaangaliana tu hivi, tunafundishana. Mimi sidhani kama tutakuwa tunaelewa hata wanayosema waratibu wangu hapa mbele yenu. Yatapita masaa 4 kweli tunakodoleana tu humu ndani. Sasa sisi ni watu wazima na umri huu. Hebu tuchukulie mtoto wa miaka 7 huyu, miaka 8, kama yeye atakaa muda wote shuleni tangu asubuhi mpaka saa 10 hajaonja hata uji, hali itakuwaje? Tusidanganye kwamba watoto watapata ujuzi stahiki wakati wanashinda muda wote na njaa shuleni. Tuliwaagiza katika vigezo vya kuimarisha elimu katika shule zetu, moja ya jambo la kusimamia katika mikoa na halmashauri zetu ni kuhakikisha wazazi wanahamasishwa, jamii inahamasishwa kuwa na chakula shuleni kwa watoto wetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wazazi katika taifa letu na jinsi nyinyi mlivyofanya na viongozi wenu wa mikoa, wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, madiwani na wananchi kwa ujumla. Katika shule zetu sasa hivi za msingi na sekondari nchini, kwa asilimia kubwa zaidi ya 85 sasa watoto wetu wanakula chakula kwa sababu ya jitihada zenu. Na tuwapongeze sana wananchi wetu kwa kulitambua hilo. Ni jambo gumu kutambulika kwa wananchi wetu, lakini wanapoelezwa kwamba ni wajibu wao kuhakikisha watoto wanapata chakula shuleni na kwamba kila ambacho wangekula nyumbani wanaweza kukila shuleni kwa pamoja na umoja wao. Lakini kula chakula sio tu kunawawezesha wawe na uwezo wa kusikiliza mafundisho ya walimu wao wakaelewa, lakini kunaimarisha afya yao, lakini kinaleta usalama wao. Utambuzi huo wa wazazi wetu unastahili kusema ukweli kupongezwa sana, kwa sababu ni jambo zuri na linalotia faraja kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile kama nilivyosema, usalama huu wa watoto wawapo nyumbani, kwenye jamii na shuleni ni muhimu sana. Sasa ili tuweze kulinda usalama, lazima tuangalie vihatarishi, viashiria vya vihatarishi vya watoto wetu, kwa sababu vihatarishi utaviona tu, na pale ambapo kuna vihatarishi vya watoto wetu tuchukue hatua. Sekondari katika taifa letu, muwe wawazi katika kushauriana, mfunguke katika changamoto mlizonazo. Mkifunguka kwa umoja wenu, changamoto ya Arusha, changamoto ya Katavi, changamoto ya sehemu zingine, kwa umoja wenu mtakuja na masuluhisho mazuri ya kuboresha zaidi utendaji wenu na uimarishaji wa elimu katika maeneo yenu. Taifa linawategemea sana, taifa linawaamini sana, na mimi ninawaamini sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Nichukue fursa hii na kwa heshima kubwa sasa nitamke kuwafungulia rasmi mafungo kazi yenu. Nawatakia.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.